Kuna CCM anayeuziwa kwa shilingi 1000 mapembe? Si anakwenda duka hilo lilokwenda sisi? Kwa hivyo na wao CCM wafunguke macho wa kawaida kwamba hawa wanapokuja na maneno yao haya wanajikusudia ajira 300,000, maana yake kila mwaka utengeneze ajira 60,000 ndo utazipata 300,000 kwa miaka mitano. Hivi tunavyozungumza tuko mwezi wa 8, tunakamilisha karibuni, bado miezi miwili kukamilisha miaka mitatu. Kwa hivyo maana yake ilikuwa tayari kuwe na ajira 180,000. Mmeziona Bumbwini huku? Au mmepata ajira vijana wenu huku? Watoto wenu wamepata ajira? Hawapati. Ajira ni zao na jamaa zao. Na itazameni serikali nyie, itakuonesheni. Jiulizeni, kuna mtu anaitwa naibu katibu mkuu wa fedha ni nani? Kisha mkatafute mshauri anaitwa mshauri wa sheria Ikulu nani? Na wengine wengi tu. Mtajua kwamba ajira hizi ni zao, sio zenu. Na akisema sio zenu, sio nyinyi ACT, ni pamoja na CCM. Lakini mbali na hayo, katika mikutano hii tumefanya kazi kubwa, mwenyekiti kwa niaba ya chama, ya kufichua ufisadi uliofanyika. Sasa leo si kazi yangu hapa kuyarejea, nataka niyataje tu. Tumezungumza ufisadi katika uwanja wa Amani bilioni 57. Tumezungumza ufisadi katika bandari ya Zanzibar, kumewekezwa bilioni 16 mbali ya dola za Kimarekani milioni 6, kisha kapewa mwekezaji. Tumezungumza ufisadi wa uwanja wa ndege wa Zanzibar, sheria kuvunjwa, akaletwa mwekezaji wa watu wakawekwa upande wa wawekezaji wa Zanzibar wazawa. Tumezungumza fedha ambazo Mama Samia Suluhu Hassan, na tunamshukuru sana, aliipa Zanzibar, haijapata kutolewa kiwango kama kile cha fedha, jinsi zilivyofisidiwa Zanzibar baada ya kuletwa. Tulitaja ufisadi uliofanyika kwa mujibu wa ripoti ya CAG katika Wizara ya Uchumi wa Buluu, Wizara ya Afya, tulizungumzia, hatukupita pita kwa sababu ya muda, tulizungumzia Wizara ya Elimu, fedha za uwekezaji kupitia benki ya CRDB ya kuambua mifuko ya kuwawezesha wananchi na mengine mengi ambayo yalikuwa katika ripoti ya CAG. Tumezungumza ufisadi ambao umefanyika kwa barabara hizi ambazo tunaambiwa zinajengwa. Na moja niseme leo hapa Bumbwini, tumefika pahala leo kuonyesha kwamba haya mambo yana maslahi na watu waliokuwa katika hatamu za utawala. Mmepata kuona wapi Wazanzibari nyie? Contractor, mjenzi wa barabara, anapokelewa na maafisa usalama Ikulu na anatembezwa barabarani kwa ving'ora. Mmepata kuona wapi nyie? Lakini mwekezaji huyu wa Orkun tunamuona akifanyiwa ndani ya Zanzibar. Hata taratibu za heshima zinaondoka. Kila mtu kawa sasa mkubwa katika nchi. Kwa hivyo tumeyazungumza haya na mengi mengine. Tumezungumza kiwanda cha Makonyo Pemba, jinsi ambavyo kimepewa, anaitwa mwekezaji. Kila kitu cha nchi hii kinakwenda na maji, na kote huko hakuna kufuata sheria. Ukiuliza hoja unaambiwa ni matumizi ya dharura. Sasa haya tuliyoyataja yote ya dharura haya. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, chini ya CCM na hasa huyo aliyokuwepo, hakuna litakalobadilika katika nchi. Yatabadilika maisha wao kwa sababu wao wamegeuza Zanzibar mlango wao wa duka. Tunafahamiana? Huo ndio ulikuwa ujumbe wetu kwa wananchi wa Zanzibar.
Kwa hivyo ninachosema, ufisadi huu, fedha hizi kwa mabilioni zingeweza kutumika kukuleteni huduma wananchi. Tungeshuhudia hospitali tukenda tukakuta dawa. Tungeshuhudia ukenda huduma zimeimarika na vifaa vyote viko mahospitali. Tungeshuhudia skuli zetu zote zinapendeza kwa majengo ya kisasa na ndani zina vifaa vyote na kuna walimu bora wanasomesha. Tungeshuhudia wanafunzi wetu wanapatiwa mabuku ya kusomea, wanapatiwa campus, wanapatiwa na vitabu vya kusomea. Tungeshuhudia maji yanatoka majumbani, sio kwenda kupanga foleni nje. Tungeshuhudia nchi hii inabadilika na wananchi wakaweza kuyamudu maisha yao, wakapata vyakula kwa bei ambazo wanazimudu. Lakini leo mabilioni kwa mabilioni yanafisidiwa kwa sababu wakubwa wanataka wanufaike wao kwa kupitia migongo yenu wananchi maskini wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi letu moja tu, na ndio ujumbe wangu leo Bumbwini. Tunakamilisha ngwe, msifikiri tumemaliza mikutano. Tunakwenda kujipanga upya, tunarudi upya raundi nyingine ya mikutano mpaka tukieleweke hapa. Si mko tayari nyinyi? Au mmechoka? Tunakwenda kujipanga. Kazi yetu moja tu ni kuhakikisha aliyegeuza Zanzibar mlango wa duka tunamfungisha virago anahama 2025.